Anamkabidhi. Upanga huu una uzito mkubwa sana kwa Jifeng.
我们名剑山庄几十年来名动江湖，
Anamwambia ukweli, sisi tumekuwa na heshima siku zote.
人才辈，
Tumekuwa ni na watu ambao wana vipawa vya aina nyingi.
还没来得及，
Anamwambia baba yako alikufa kabla hajajitengenezea jina,
是我们名剑山庄
lakini wakati sahihi umekuja, ndio wakati huu sasa.
剑
Mzee huyu anaeleza kitu muhimu sana. Baba yake na huyu jamaa alikufa kabla hajajenga jina lake kwenye Jianghu, yani katika ulimwengu wa mashujaa, na hata upanga wake haukuwa umepata nafasi ya kuonyesha uwezo wake vizuri, maana yake hakuutumia sana.
主人都来不及给你做这
Kwa hiyo babu hapo amemkabidhi huyu jamaa, yani huyu jamaa anaitwa Jifeng, amemkabidhi upanga wa baba yake ambaye alishaga fariki. Akamwambia kile ambacho baba yako hakumaliza wewe ukamalize, jenga jina lako, jenga jina la baba yako na rudisha hadhi ya hili eneo letu, kambi hii ya wapiganaji ambayo ndio inaitwa Mingjian Manor.
山庄兵
Anasema ndio maana, yani kwa namna yoyote ile, ndio maana unatakiwa kujua wajibu wako.
一出。
爷爷，
Tumia nafasi hii kujua majukumu yako.
你说什么？
Sasa anamwambia sitoweza babu.
我怕担当不起。
Anamwambia mbona hiyo itakuwa ngumu sana kwangu.
传人，传人天，
Akamwambia lakini wewe ndio mrithi. Mzee amekasirika kweli kusikia hivyo.
从来不会畏首畏尾的。
可是，
Huyu mzee hana option tena kwa sababu watoto hana, kwa hiyo sasa amebakisha mjukuu huyu. Alichoamua yeye kufanya hapa basi, aliamua kumchukua tu kijana wake akampeleka katika chumba ambacho kina aina 8 za upanga.
你看，
Hizi panga 8 ambazo unaziona hapo zinaelea zinaitwa 8 precious swords. Ni panga ambazo ni muhimu sana, nitakuelezea zaidi. Hii ni sini muhimu mno ambayo unatakiwa uelewe pia. Ni ukweli kwamba sinema za kihistoria zina vitu vingi sana ndani yake, huwezi tu kutafsiri neno kwa neno.
出个
Ndio maana wakati mwingine naenda na kurudi, naenda na kurudi. Nitakuelezea vizuri sana kabisa sini hii ambayo utaiona baada ya hapa atakapoingia katika chumba ambacho amepelekwa. Kuna 8 precious swords. Zile panga ni panga za nani, zinafanya kazi gani?
天下
Nitakuelezea vizuri sana. Kwa hiyo uwe mpole tu.
首畏尾，
Nitakuwa na tafsiri pamoja na kutoa ufafanuzi.
我来。
Basi mzee aliamua kufanya hivi. Hii ni baada ya kuona kwamba kijana wake amekuwa anaonesha woga woga. Kwa hiyo akampeleka katika hiki chumba hapa mahususi kabisa ili kusudi aweze kufanya naye kitu muhimu sana ambacho hicho kitamfanya kijana aweze kuwa na moyo wa kufanya kile ambacho mzee wake au babu yake amemwagiza.
你看见这八把剑，
Anamwambia, je, unayaona hayo mapanga 8? Nifuatilie kwa makini hapo.
一代先辈，
Anasema basi wazee wetu ndio wameacha hayo, kwa nini uogope?
你还。
Alianza kumwambia hivyo. Kijana alisogea mbele na kutazama zile panga 8. Anamuonyesha zile panga 8, alafu anamwambia basi wazee wetu wameacha ya mapanga, kwa nini wewe uogope? Sasa maana yake nini? Ndo nitaanza sasa kuelezea hapo. Nisikilize sasa kwa makini nikikuelezea, ha? Nisikilize kwa makini eh? Hizi panga 8 hazijawekwa hapo kama labda urembo. Hii ni sehemu ya wapiganaji ambayo ni sehemu ya heshima sana. Yaani hili jengo ni sehemu ya heshima sana. Hiki ni chumba kimoja tu katika jengo zima. Hii sehemu inaitwa Mingjian Manor, hili jengo. Ndani ndio kuna hiko chumba ambacho kina hizo panga 8. Hizo panga ukienda sio kwamba eti zimewekwa chini, yani zinaelea. Ziko kama zinaelea ukutani. Unaona hivyo eh? Ndio zinaelea. Sasa iko hivi. Ukweli ni kwamba baadaye Mingjian Manor itapata pigo kubwa sana. Na haya mapanga 8 yatatawanyika kabisa. Jifeng huyu kijana huyu atalazimika kuyatafuta ili kuweza kurejesha heshima ya familia yake. Umeelewa eh? Kuna kitu muhimu sana, ndio maana hizi panga zinaonyeshwa hapa. Maana yake hizi panga 8, kama huyu kijana ameachiwa urithi sasa hivi na huyu mzee, huyu mzee akifa, ina maana huyu kijana ndo anakuwa chief wa ili eneo. Yeye ndo anakuwa mzee wa ili eneo, ndo anakuwa anarithi, na yeye atakuwa mpaka uzee wake tena. Na kumbuka Yesu kaachiwa lile panga alilopewa, akaambiwa baba yako aliliacha ile panga ya kulitumia sijui nini, akapewa lile panga kama urithi. Maana yake na yeye atakapokufa lile panga lake litakuwa linaelea pale, yatakuwa mapanga 9. Maana yake ni kwamba zile panga 8 katika hii Mingjian Manor kumeshapita viongozi 8. Umeelewa mtazamaji eh? Kumeshapita wazee 8 ambao hao ndio walikuwa machifu. Kwa hiyo mapanga yanawakilisha nguvu za ancestors, wazee wao. Ingekuwa ni katika mila za Kiafrika tungesikia mizimu. Mizimu ya babu. Sasa pale kuna mzimu kuanzia kiongozi wa mzee wa kwanza mpaka wa 8. Tuko pamoja sasa, tunaweza kuendelea mbele, si ndio eh? Haya, tusonge mbele basi.
看相的，来，给我看看相。
Huyu jamaa ni mpiganaji ambaye anaelekea rasmi kule Shaolin na ni miongoni mwa ile safari ya kundi lile ambalo litaongozana na wale wazee au yule Zhang Jichao.
干嘛？
Sasa akampata huyo mtabiri, anasema nataka unitabirie, naelekea Shaolin.
对呀，你问那么多干嘛？
Huyo alimuuliza unaenda kufanya nini?
我要先知道一些，少会改变你的运。
Nahitaji taarifa muhimu. Ni watu wangapi wanaelekea huko? Itanisaidia kujua kama kuna mkosi.
我想问一下，这些人到底是
Labda mnakoenda huko mnaenda kufanyaje?
张君宝的，
Tunaenda kumtafuta Zhang Junbao.
张什么？
Hebu sema tena hilo jina.
这也有关系啊？
Nimesema tunaenda kumtafuta Zhang Junbao. Hatimaye tukiwa tunaendelea kusonga mbele, unaweza ukaona hapa Jichao akiwa pamoja na kundi lake. Basi hataki tena aone Yifeng akiwa amefika kwanza na kuchukua control ya hali.
上次
Anataka waweze kwenda wote sawa. Tunamwona hapa Sirong, Hongning wanaanza kutaniana. Hawa waelewanage kabisa, ni mafari wawili.
易天行上次已经到我的嘴边了。
Hebu niambie, baada ya kulala na Yitishan vipi, ana ladha gani?
啊，我们像男人。
Nyinyi hebu acheni ugomvi hapa. We Hongnian nawe vipi?
懒得和你们说这些。
Mimi sitaki hata kuongelea chochote, Sirong hataki.
要不是你的话，是我的人了。
Yaani kama ingekuwa si wewe, ingekuwa huyo Yitishan ni wa kwangu mimi, basi kiongozi wao Zhang Jichao akaa.
这次找我们来有什么事情？这次我们要到少林，
Jamani, mkumbuke kwamba tuna kazi moja tu, tunatakiwa kuelekea Shaolin.
张君宝，他们是明争明抢，
Sasa kuna mambo mengi ambayo inabidi sisi wakati wale wanapigana sisi tuyafanye kwa siri.
这次的藏
Mtafuteni Zhang Junbao na mtafute hazina alikoificha.
不管你明来明往，不可能让你。
Fanyeni kila kitu kwa siri. Hakikisheni hakuna anayegundua.
也倒没有这个可能，不过
Maana yake hivi hivi hatutaweza kufanikiwa.
这个机会。
Inabidi tufanye kwa siri.
好啊，
Hapa basi Hongning akaanza kusema, na tena kweli kwenye ile maktaba basi kuna siri nyingi za maandiko ambayo yanahusiana na Gongfu.
藏宝无数，宝之外的武林顺手牵羊，偷偷。
Viko vitabu muhimu ambavyo vitanisaidia kujifunza maarifa makubwa.
哎，还是我。
Wewe hilo jukumu niachie mimi, wala huhitaji kwenda kupigana.
不要再争了，我一个人进
Mimi nitaenda huko kwenye hiyo maktaba mwenyewe.
的安排，打扮成江湖人士。
Kwa hiyo wewe vaa tu kama kiongozi mwingine wa kawaida katika wale kundi ambalo wanaenda kule.
发了一，
Anatakiwa wafanane na wale kundi ambalo wanaenda kule, wale Jiangu, wale mashujaa. Nitakuwa natumia neno mashujaa, sio Jiangu.
我有事要。
Sirong, hebu baki kidogo. Unaendeleaje?
他们刚才说，
Ni kweli kwamba ulikuwa unapigana na Hongniang kugombania mwanaume?
你不是说感情的吗？
Nawezaje kufanya hivyo bosi? Si ulisema nisifanye hivyo?
知道就好。
Nafurahi kujua kwamba unafuata utaratibu.
我会完成任务。
Nitafanya kile ulichonituma mkuu. Basi tunaelekea sasa Shaolin kwenyewe.
方丈，方丈，大事不好了！
Haya, mmoja ya wanafunzi anakimbia haraka kwenda kumpa Abbot taarifa. Anasema kuna watu, kundi la watu linakuja.
武林人士，
Ni kama kundi vila mashujaa.
武林人士
Na sasa si watu wengi tu wanapitaga katika ile eneo kuja kushangaa.
他们不是来探访的，
Hapana, lakini kwamba hao jamaa jinsi walivyokuja ni kama vile wana jambo lao.
首席前来商议。
是。
Basi akaambiwa aende akaongee na kiongozi wao. Kuna kiongozi kabla hujamfikia Abbot.
那是明剑山庄一行人士，
Yule kiongozi sasa ndio wakati hawa vijana wametoka nje, unamwona Yifeng akaanza kujieleza, anajitambulisha, mimi ni Yifeng natokea Mingjian Mana.
各位，可代为通传。
Kwa hiyo nini kimekuleta? Akaanza kuelezea, mimi nimekuja hapa nahitaji kumuona Abbot.
非同小可，商谈，请
Nahitaji kukutana naye.
主留部，
Kama unavyokumbuka, Zhang Jichao alikuwa amemwagiza Sirong pamoja na wale wengine wote ambao wengine ni kundi la Western waweze kufanya kazi yao kwa siri, lakini wavae kama ambavyo wanavaa hawa mashujaa, nguo nyeupe, yani wafanane,
我
下之意上尽了。
lakini wafanye mission kwa siri. Ndio unaona sasa hapa hiyo siri yenyewe, hiyo mission ya siri ndio hiyo sasa.
本依本寺
Sasa hapa hawa vijana wakawa wanawaambia jamani, kuingia huko nje, huko ndani hairuhusiwi.
中接
Hapa kuna misunderstanding kubwa sana. Watu au wale mashujaa wanaamini Shaolin inamlinda Junbao na inaficha kitu ambacho
不是来
所谓的公
UFA, kitu cha UFA, ile hazina ambayo ameachiwa Junbao.
张君宝，
Lakini Abbot mwenyewe, yeye mwenyewe hajui kwamba Junbao yupo ndani ya hekalu, ndio maana akawa anashangaa inakuwa kuwaje.
该不招待，还没有施主所
Unaona, anaamuru sasa wakuu wa halls, wale wakuu wa lile eneo Wakutane haraka kwa macho ya Shaolin, walinde
对你的
了了之了。
eneo. Kwa hiyo kundi la watu limeshafika mlangoni, ndio kama hivi. Akasema kama nilivyosema, nataka kuonana na kiongozi wenu mimi mwenyewe.
当面商谈。
先行卸下兵器，分为5人一组入寺。我们不服。
Na ni kwa nini tutii hizi sheria unazozisema wewe? Ikawa sasa misunderstanding zimetokea. Unaona Sirong alichofanya, akarusha jiwe. Ndio sasa mapambano yameanza.
师傅，
Mwalimu.
师傅，
哎呀，
Shh.
我跟甲虫聊天呢。哈哈。
甲虫我都不会，
Sasa unacheza na kitu gani hapa? Akawa anamwambia kwamba anaongea na Bito.
吗？
Na sasa mimi sijakufundisha, wewe umewezaje kujua?
我这人很聪明，反三。
Wewe mimi niko vizuri wewe. Mimi najua kuongea na hivi vitu.
那甲虫也是动物吗？
Wewe lakini si ulinifundisha kuongea na wanyama, sasa najua.
就一样啊。
哎，你来找我什么？
Kwani umekuja kufanya nini hapa?
也是啊，几招？
Nifundishe basi angalau kupigana kidogo.
飞龙将军
Alafu nieleze kuhusiana na General Feilong nampata wapi.
啊啊！你怎么那么小啊？
Mbona kanako ni kadogo hivi?
林寺都
Au chakula cha huku Shaolin si kizuri kwake?
很难长大。
Hauwezi ukawaja kuwa kunenepa kama utakuwa unaendelea kula mboga za majani.
哦哦，
Jifunze kula nyama.
你讲话呀！
Hapo ni kwamba Chen Kong anaendelea kuongea na ako kajibwasha, ni kama kapanzi anaongea nako.
傻了，
你好烦呐你！你不能拿，
Hebu acha kunisumbua, nenda kanakili vitabu.
经书
你抄一本经。
Ukienda kunakili vitabu nitakupa maelekezo yote. Junbao hajui kwamba amekaa karibu kabisa kabisa na mtu ambaye UFA alimuagiza amtafute. Chen Kong anaonekana kama mtawa mwenye vituko, lakini ndani yake kuna historia kubwa iliyopotea. Utaifahamu muda si mrefu. Sasa huyu ni Abbot.
我们已经说了，少林寺只有出家人，没有其他的人，但他们不信，硬说我们窝藏。
Anapewa taarifa Abbot kwamba mkuu huko nje mambo si kawaida.
你率领罗汉堂弟子为他们
Oya Xuanfeng, hebu apeleke ndugu zako huko nje na ukajaribu kufuatilia nini kinaendelea.
名剑山庄的易继峰。
Wamekuja na kiongozi wao wa Ming Jiangman anaitwa Yi Jifeng. Kwa hiyo kiongozi Ming Jiangman tena mpaka hao wameingilia.
明剑山非
Oya Xuanfeng, kuwa makini, hakikisha kuna amani kwa kadiri uwezavyo.
你要为贵。
Ndio kiongozi.
挑一本薄一点的来抄。《孙子兵法》，藏经阁为什么会？
Sasa angalia hapa Zhang Junbao baada ya kuingia katika maktaba kama alivyokuwa ameelekezwa, kuna kitu hapa anaenda anakikuta.
这不仔，
Naomba tena hapa nitakuwa natoa maelekezo muhimu sana.
快走！惨爽了！
Manake sehemu hii nikisema ni tafsiri tu peke yake itakupita. Kuna vitu fulani hutavielewa hapo. Baada ya sehemu hii nafikiri tumeenda hapa.
《孙子兵法》，
Hapa alipoenda kijana wetu kuna kitabu hichi akakiona.
经阁
Nitakuelezea vizuri kila kitu ambacho kinahusiana na hii sehemu.
会更惨。你
Hivi unajua wewe kama unacheza na mtu hatari sana, ndege wake sana mwambia.
快走啊！
那
Yaani vizuri ni muhimu sana ikibidi uondoke.
遇见的，
他有
Una maana gani? Anasema yule jamaa sio mtu wa kawaida kama unavyofikiria.
急，你现
Ni mtu fulani hivi wa hatari kinoma.
他趁你睡着的时候偷了。
Yule jamaa anaishi na silaha eti. Unaweza ukalala usiku akakuua.
一位，
Alafu yule jamaa sio hivyo tu.
位就是指皮鞭，
Anazo pia mijeledi za ajabu.
弹你鞭
Anaweza akakutandika ukiwa umelala.
越说我越不明。
Umenishtua sana.
的话，打开那
Kama uniamini, nenda pale kafungue lile sanduku. Zhang Junbao ndo anaenda katika lile sanduku, anatoa vitu ambavyo vilikuwa ndani ya hilo sanduku kwa kumsikiliza yule ndege kile alichomuelekeza. Mule ndani kuna vitu anakutana navyo. Sasa nisikilize kwa makini, naanza kuelezea.
亏
Sini imeanzia hapa.
藏经，
Haya, hii ni moja kati ya scene muhimu sana ambayo ndani yake utapata vitu muhimu sana.
我好
弹你
Hii ndio sehemu ambayo ina reveal kitu kikubwa zaidi tangu UFA aweze kumpa Junbao lile furushi ambalo alitakiwa kulipeleka kwa General Feilong.
哪个不懂？
Ndege wa Junbao, huyu ndege wa Junbao ambaye anaongea na Junbao hapa anaitwa Little Partridge.
见的人是
Ni ndege mdogo ambaye ana uwezo wa kuongea.
记不住，
Kwa hiyo huwa anaongeaga na Junbao.
孙子兵法，
Ana uwezo wa kuwasiliana naye kutokana na ile talent ambayo Junbao pia alifundishwa mapema jinsi ya kuelewana na wanyama.
你
Kwa hiyo Little Partridge yeye ndo anayemwambia sasa Junbao kwamba Chen Kong si mtawa wa kawaida.
给一个很威啊！
Chen Kong ni ule mwalimu wake ambaye alikuwa amemtuma nenda kanisaidie kanakili nani vitabu huko.
还有铁位置。
Mara nyingi tunamuona kama ana vituko, anapoteza kumbukumbu. Unaweza ukamchukulia poa, lakini ndo nakupa sasa kile ambacho kimeelezewa katika sini hii. Ni kwamba Chen Kong kumbe bwana ndege huyo anamwambia kwamba huyo jamaa sio mtu wa kawaida, ana vitu vya kijeshi vilivyofichwa kwenye sanduku.
你大哥我，你现在的人物在
Ndio sasa utaona wakati anaongea na Junbao alipomwambia kwamba kuna vitu vya kijeshi ambavyo vimefichwa kwenye sanduku, Junbao anaenda sana anafungua lile sanduku, ndo anakuta kuna helmet, anakuta kuna ama ni ngao, anakuta mavazi ya kijeshi, anakuta tali.
打大师，他剑你现趁你睡
Ndipo vipande vyote sasa vinaanza kukaa sawa kichwani kwamba kumbe Chen Kong ndio Jenerali Fei Long, ndio mtu ambaye anamtafuta kipindi chote, kumbe yuko naye.
是不懂。一边但砍你，还拿鞭子。越说我越不明。
Nitaelezea tali. Tali ni clue muhimu sana, sio kama ni pambo tu la askari. Katika mazingira ya China kule ya kale, kuna kitu kinaitwa tali. Kwa wanajeshi wa Marekani wanavaga kama vicheni fulani kwenye shingo hivi, unakuta kale kacheni kana kama jina hivi la huyo mwanajeshi, alafu na namba. Kwa hiyo hata akifariki ile cheni inapelekwa kwenye familia yake. Sasa wenzetu walikuwa wana kitu kinaitwa military tally, ni kama kijitambulisho hivi. Hicho hapo ndio tali hiyo, military tally. Ilikuwa ni alama au token ya mamlaka ya kijeshi. Kwa hiyo hiyo ni kusema kwamba huyo Fei Long alikuwa sio jenerali tu wa kawaida, yani sio kamanda tu wa kawaida wa kumchukulia poa. Hii sasa inathibitisha kwamba cheo au mamlaka alikuwa nayo huyo jamaa, alikuwa anaamuru jeshi.
爽，
Kwa hiyo Junbao sasa haangalii tu nguo sasa, anakuwa sasa anaanza kukisia kwamba combination ya ama, ngao, helmet, ile kofia ngumu ya kichwani, military tally inampa ushahidi kwamba Chen Kong ana historia ya kijeshi.
爱气就是大
Ndio maana anatamka General Fei Long.
危险，
Umeona pale alivyoshika vile vitu tu akaanza kusema General Fei Long.
你不就没
Junbao anatambua kwamba UFA hakumtuma kumtafuta mtu ambaye hayupo.
皮位就是
Fei Long alikuwa karibu kabisa na yeye, na ndani ya ile scripture library muda wote walikuwa pamoja, isipokuwa mwamba alikuwa akiishi hapa Shaolin na alikuwa amepoteza kumbukumbu.
然后
Kwa hiyo ameishi mara zote miaka yote kama Chen Kong. Unanielewa sasa eh? Kingine ambacho ni muhimu sana ambacho unatakiwa kukielewa hapa, angalia hichi kitabu ambacho ameshika hapa kijana wetu.
金阁德国仔，你大
Kijana kimeandikwa Suzi Art of War. Ni kitabu ambacho alipokishika tu baada ya kwenda huku akashangaza, akasema inakuwa vipi kumekuwepo hiki kitabu humu ndani katika hii maktaba?
哎，现在人物个那个啥
Yani ni clue ya mazingira ya kijeshi ya Chen Kong au Fei Long.
不懂
The Art of War.
剑戟
Ni maandiko ya mikakati ya vita. Hicho ni kitabu ambacho kinahusu maandiko ya mikakati ya vita.
就没命，
Hii ni Shaolin, sio sehemu ambapo kunahifadhiwa vitabu vya maandiko ya mikakati ya vita. Kwa hiyo yeye akaanza kusema kuwepo kwake hicho kitabu humu pamoja na vifaa hivyo ambavyo ameviona kunafanya sanduku lionekane zaidi kama mabaki ya maisha yake ya zamani huyu Jenerali Fei Long.
好，你现
Umeelewa eh?
随时都会没命的。
Kwa hiyo kwa kifupi ambacho natakiwa kukwambia hapa safari ndefu ya Junbao kumtafuta General Fei Long inapata jibu sasa.
那个啥，就是大
Chen Kong huyu tunayemwona kama mtawa msahaulifu ndiye Fei Long mwenyewe ambaye basi Junbao amekuwa akimtafuta siku zote na sasa kumbe amekuwa naye muda wote.
皮，
Ndio maana alikuwa unaona Chen Kong alikuwa na kung fu kubwa sana, anajiweza sana.
他在 不但砍
Ni kwamba hawezi kukumbuka historia yake vizuri sababu amepoteza kumbukumbu, hata jina lake alikumbuki, lakini vile vifaa vyote ambavyo unaweza kuona hapa mwamba anaenda anavifungua katika hili sanduku, basi vilikuwa vinamuhusu yeye mwenyewe huyo jenerali mwenyewe Fei Long.
明白。边那个
Unamwona mwamba anatotoa hapo, ndio sasa anapata ile helmet. Unaona anaanza kupata ama, alafu unaona anaweza kupata, unaona anasema ama, anashangaa, anaipata tali.
盔甲，
Yaani ukiwa mwanajeshi wa kawaida huwezi kuwa na hiyo tali.
飞龙将军，
Hii tali ni kama kitambulisho ambacho yani anakuwa nacho kiongozi wa kijeshi, ambayo huyo lazima anakuwa ni mtu mwenye mamlaka sana kwenye jeshi. Akiinua hivi, yani wote inabidi mumsikilize, mtii anachosema.
名剑山庄果然名不虚传。
Haya, mnaweza kuona huyu ni kiongozi katika upande wa jengo hili la Shaolin ambaye alitumwa kule na Abbot, akaambiwa hakikisha kuna amani. Sasa amejitahidi kweli kupambana na Jifeng, ameshinda.
不是哥，
Hebu nikuulize, hii helmet pamoja na hii ama viliachwa na General Fei Long? Jamaa anaanza kumuuliza General Fei Long ndo nani?
我讲过，
Mimi au? Mimi nimesahau.
哎不，
General Fei Long, lakini jina zuri.
咱们把他
Au nimuite huyu panzi wangu General Fei Long? Ameshasahau kwamba yeye ndio General Fei Long.
龙将军，飞龙将军，
他是飞龙将军1号。
Hapa sasa ndo unaweza ukaona mambo jinsi yanavyokwenda. Anamuonesha Tali. Anamwambia ina maana mpaka sasa bado kumbukumbu hii.
将军，
Unaona mambo hayo?
飞龙将军走了，飞龙将军走，将军走了。
Sasa anashindwa kuelewa. Anamwambia wewe Fei Long si ameshakufa.
别玩了，
Hebu acha kucheza michezo yako basi mwalimu, unakuaje? Angalia kitu kinachotokea. Ikawa kama kuna kitu kimetrick kwenye kichwa chake. Kama kuna button hivi imefunguka. Akageuka pap kama mtu aliyekumbuka kitu. Akamtazama kijana, akamwambia naanza kukufundisha mbinu za kupigana.
我问你。
Sasa mimi nakuuliza Fei Long, unaniambia mambo ya kupigana tena? Hapa mtazamaji, huyu Chen Kong anaanza kufungua kung fu yake sasa. Kumbukumbu bado imetawanyika, lakini jamaa bado ana kung fu ya hatari. Junbao anatafuta historia ya Chen Kong, lakini Chen Kong anampa kung fu badala ya majibu. Hapo ndipo tunagundua kuwa kumbukumbu yake imeharibika, lakini mwili wake bado una kumbukumbu ya martial arts.
易奇峰拜见少林寺方丈大师。
Hatimaye sasa tunaona huyu Abbot anakuja kukutana sasa na Yifeng.
好厉害的内力，
Anasema huyo mtu atakuwa na nguvu kiasi gani?
难免。
Ameweza kuwatoa watu wote ambao wako hapa mpaka amefika huku ndani. Unaona mambo hayo. Basi Yifeng ndio huyo. Mwamba alitumwa lakini ameshindwa, licha ya kwamba hapa katika Shaolin, Shaolin ndio number one place, ndio sehemu ya namba moja ambayo ina watu wanaojua Kung Fu kuliko pahali popote. Lakini Yifeng kawachapa. Sasa mpaka amefika kwa Abbot. Yaani Abbot ndio sehemu ya ndani kabisa unampata kiongozi. Ni kama vile ikulu, mpaka uende sehemu ambapo utampata rais. Yaani umeshapenya kwenye vizingiti vya kutosha. Ndio sasa jamaa ameshafika ndani. Anakuja sasa mwamba mwenyewe ndio kiongozi mkuu, Abbot huyo hapa. Basi kufika pale anawasalimia wote. Anasema Yifeng, mimi ni Yifeng kutoka Yingjing Mana.
易奇峰，
让是一施主驾到。
Naomba nikupe salamu. Usamehe sana kwa yale ambayo umekutana nayo mlangoni.
不敢。
Ah, sawa sawa, nashukuru sana.
千年古
Na kwa kweli hapa ni namba moja, nimekutana na watu wenye uwezo wa hali ya juu sana.
感想，
天下第一从何说起？在
Anasema kweli hapa ni namba moja kwa Kung Fu, lakini kwako naona wote wameshindwa kwa uwezo
龙下，
话怎讲？
wako. Una maana gani mkuu?
在少林山下，少林地
Umeweza kututandika. Wanafunzi wangu wameshindwa kabisa kukudhibiti.
胜
Uwezo wako unaonekana ni wa hali ya juu sana.
是名不虚传。
Sehemu ya mapigano ambayo umeonyesha kutokea Mingjiang Mana inaweka heshima yenu kabisa.
还是有别的事？
Ningependa nielewe ni nini ambacho kimekuleta hapa, dhumuni ni lipi?
那么一施主的目的已
Ikiwa basi utakuwa umepata kile ambacho umetamani kukipata, basi ningekuomba uende.
要招呼
Hili ni sehemu yetu ya kujisomea, watu wanajifunza, labda uje siku nyingine.
我们这次来，
Sisi tumekuja hapa, kuna mtu tunamtafuta.
少林寺
Lakini sisi watu ruhusu watu kuingia hapa ovyo ovyo.
诸佛学佛的
Sisi hapa tulioko ni watawa tu, na tunahitaji kuanza kufanya maombi yetu.
静坐的地方，
Nafikiri utakuwa umekuja sehemu sio.
张君宝，
Akasema tunamtafuta Zhang Junbao, yeye ni mtawa hapa.
在休克期，
Akasema sisi saa hizi ni wakati wetu wa darasa. Nafikiri haturuhusu watu kututembelea, haturuhusu wageni.
武林人士有很多，
Sisi tulikuja hapa si hivi hivi tu.
这一句话就一
Tunaashumu kwamba nyinyi mtakuwa mnatudanganya.
个人，大师您的，
Zhang Junbao yuko hapa. Hata nikikubali kusema kwamba nimekubali, hawa wengine je?
他们能
Sisi hatukubali, sisi hatukubali. Unaanza kuona chuma kimeishilia hapo. Basi mtazamaji, nitakupa ufafanuzi kidogo sana hapo kwa sababu tumemaliza episode. Ukweli ni kwamba hapa watu wawili walikuwa wakionekana, tuseme hizi pande mbili, Shaolin pamoja na Mingjian Mana ni sehemu zote, yani ni kama kambi mbili zenye zinahusiana na mambo ya haki. Kwa hiyo hapo watu wawili wa haki wamefika mezani, wamekutana hapo wakiwa na taarifa tofauti. Yifeng yeye anaamini kwamba Shaolin inamlinda Junbao, wakati Abbot mwenyewe hajui Junbao yupo ndani ya hekalu. Kumbuka Junbao alikuwa amefichwa na Chen Kong maktaba, wanaishi huko ndani kwa siri siri tu, yaani hamna mtu anayejua, hata Abbot hajui. Hata mara ya mwisho wakati Abbot anamtafuta mtu ambaye inasemekana kwamba yuko ndani ya Shaolin ambaye amewapiga baadhi ya wanafunzi wake, unaweza kukumbuka kwamba Chen Kong alimficha Junbao kule maktaba akiwa hataki kabisa aonekane, na ni kwa sababu alikuwa anajua kwamba Abbot akijua itakuja kuwa
我们还要找
要找的
shida. Kwa hiyo Abbot mwenyewe hajui kwamba Junbao yupo ndani ya hekalu, yani ndani ya Shaolin.
正在
Ndio maana kila upande unakuwa unaona kama mwingine anaficha kitu.
弄错。
Na hii ndio nguvu ambayo basi naweza kusema nguvu ya mpango wa Jichao. Jichao ambaye ndio kiongozi anayewatuma kina Sirong.
就以
Aliunda conflict kwa taarifa za uongo.
诸位，
Na sasa unaweza kuona hata viongozi wenyewe ambao wanaheshimiana sana wanaanza kuleta migongano ya hapa na pale. Sasa nataka nikwambie ukweli kwamba hii ni scene muhimu sana, tumefunga nayo jinsi tulivyomaliza sinema.
修，你
Na kinachofuata sasa ni mazungumzo.
我们要
Na kama hayo mazungumzo yakishindwana, yani wakashindwana kuelewana, yena ikatokea wameshindwana kutatua swala ambalo liko mezani kwamba wanamtaka
正在休克。
大师
Junbao, ina maana sasa ukweli ni kwamba Jifeng ataendelea kusonga ndani ya Shaolin kuelekea katika ile sehemu ambayo ni ya maktaba sasa, scripture library ndio njia yake ambayo sasa atakapokutana moja kwa moja na Junbao, kwa sababu ukweli ni kwamba sisi wote tunajua kwamba Junbao kama yupo katika Shaolin katika ile eneo basi ni ukweli kwamba anajificha kule maktaba na yuko pamoja na mwamba mwenyewe Chen Kong, ambaye huyo huyo Chen Kong naye ndio Fei Long mwenyewe jenerali.
有很多，就以为我同意。
Mara nyingine nimekuwa nikiuliza nikielezea elezea sana kuhusiana na jenerali mwenyewe. Sasa sijui kama utakuwa bado unahitaji nirudie sana kuhusiana na jenerali UFA. Ukweli ni kwamba kuna jenerali mwenyewe ambaye anaitwa General UFA. Alikuwa ni jenerali mashuhuri sana wa nasaba ya Song kati ya mwaka 1103 hadi miaka kama 1142. Alikuwa anatajwa kuwa ni mmoja wa mashujaa wakubwa zaidi katika historia ya China. Nilielezea sababu zake katika episodi zilizopita. Alikuwa mwaminifu sana, uwezo wake ulikuwa mkubwa vitani. Alikuwa pia na uwezo wa kupiga vita uvamizi dhidi ya dola ya Jin ambayo ndo alikuwa maadui wao wakubwa. Sasa huyu jenerali alikuwa ana uwezo wa hali ya juu sana, lakini kulikuwa kuna corruptive counselor ambaye ni Chingui. Corruptive counselor kama ambavyo tunamuona Zhao Gao katika ile The Rise of a King. Maanake tuna tamthilia moja inaitwa The Rise of a King ambayo hivi sasa ninavyoongea inaendelea katika YouTube ya Mr. Lukindo. Nafikiri wengi mnaifuatilia. Sasa huyu jamaa ukweli ni kwamba alikuwa very corruptive. Maana yake mambo mengi ambayo amekuwa akiyaonesha au anayoyafanya ni mambo ya ovyo ovyo. Alikuwa akiona kama vitu fulani haviendi, basi anafanya vitu kwa maslahi yake. Kwa hiyo alimuua General UFA. Siku ambayo General UFA anauawa, wote tuliona alimkabidhi Junbao kitu, akamtuma apeleke kile kitu mahala fulani. Nafikiri wengi mnakumbuka alimtuma kupeleka kile kitu mahala fulani. Kwa namna moja au nyingine hatuwezi kusahau ya kwamba alimtuma kupeleka maelekezo fulani ya kitu muhimu sana kwa kamanda mmoja ambaye anamheshimu zaidi. Kamanda huyo ndio huyo basi ambaye anaitwa Kamanda Fei Long. Ambaye basi kamanda huyo kwa namna moja au nyingine ndio Chen Kong mwenyewe. Sasa kwa bahati mbaya jamaa huyo Chen Kong inaonekana kwamba amekuwa na shida moja, kwamba anapoteza kumbukumbu. Yani ni kama vile alipoteza kumbukumbu akaishilia kuwa katika hiyo sehemu ya Shaolin Temple, na akajipata amekaa huko miaka na miaka, zana zake za vita zikiwa zimehifadhiwa mahala fulani, hakumbuki tena kama yeye ndio Jenerali Fei Long ambaye amekuwa akisemwa sana na kutajwa sana kwa namna moja au nyingine na akitafutwa sana. Unaona huyo hapo Kwa namna moja au nyingine huyo ndo jenerali mwenyewe Fei Long. Kwa namna moja au nyingine basi mtazamaji umepata ya kupatwa, na basi naamini kabisa unaweza kujionea mambo mazuri na hautaacha basi kuendelea kufuatilia episode zinazofuata licha kuwa tumemaliza episode hii. Haya, tuna sinema nyingine ambayo inaitwa The Rise of a King ambayo basi sasa hivi nimesema kwamba inaendelea katika YouTube ya Mr. Lukindo, ambayo ndio hii hapa na kuonyesha kidogo. Ina vitu vizuri sana ndani yake. Bila shaka utakuwa unaelewa kwamba ndani katika sinema hii nimekuwa nikielezea vitu vingi sana ambavyo ndani yake vina mambo mazuri, yani ambayo ukifuatilia utaweza kuenjoy sana. Kuna utamu kweli kweli, story ni kali kweli kweli, kuhusiana na kisa ambacho kinawahusu wadau ambao ndani ya sinema hii hakika kile unachofuatilia basi kuna mambo mazuri sana. Wale wanaopenda zile sinema za kifalme, The Rise of a King iko kwenye YouTube ya Mr. Lukindo. Nenda sasa hivi kaandike tu pale Mr. Lukindo kwenye YouTube pale, basi search hapo mara moja utapata hii sinema inaitwa The Rise of a King. Nimeisimulia vizuri sana pia, na huwa nimekuwa nikitoa pia ufafanuzi kwa sababu hizi ni sinema za kihistoria. Kuna wakati huwezi tu kutafsiri kama vile kila mtu anaelewa kila kitu. Hizi ni historia. Ile miaka kulikuwa kuna matukio mengi, kulikuwa kuna vitu vingi, kulikuwa kuna viongozi waliotangulia, kulikuwa kuna matukio mengi. Kila jambo linalofanyika kwenye hizi sinema lina maana yake. Hata ukiona kitu kimeandikwa, kimechorwa, kuna matukio yanafanywa, kuna vitu wanaongea, Kuna maneno, kuna vitabu wanavitamka, basi vina maana yake. Sio tu kwamba walikuwa wamezifanya sinema hizi kama jinsi sisi tunavyofanya maigizo. Wao wamejaribu kufanya sinema katika kuigiza, yani kufanya maigizo ya maisha yao yaliyopita katika serikali zilizopita.
圣旨下臣
Ni kama sisi tuamue kufanya sinema kuhusiana na jinsi tulivyopata uhuru, jinsi ambavyo uhuru wetu tuliuchukua kwa wakoloni, na mambo kama hayo. Basi wenzetu ndivyo walivyofanya. Kwa hiyo basi unaweza kuelewa sasa kwamba sinema hizi zinahitaji umakini mkubwa wakati tunapozitafsiri, na sio tu kurashia rashia as if ni kitu cha kawaida halafu tunaachia hivyo.
而见业为至
Asante sana kwa muda wako mtazamaji, bila shaka tutakutana tena hapa panapo majaliwa katika episode inayofuata. The Rise of a King ndio hiyo, of a King ndio hiyo hapo. Nitakuonyesha pale ambapo tutawasiliana tena katika episode inayofuata, lakini kuna ujumbe hapa kutoka studio. Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754270937 na WhatsApp ni 0658270937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.